Alikuja na panga.
Mm.
Wakati anaingia uzuri nilimsikia usiku saa 8, nikainuka nikasimama.
Okay. Usiku. Okay. Mm.
Niliposimama si mlango uko hapa, nikaja hapa mlangoni nikajibanza.
Ah, okay. Yeah.
Yule bwana kaingia na panga, mimi nyuma yake nikachoropoka pale pale nipokuwa, akapiga panga pa!
Mm. Yeah. Likatua ina maana ulikotoka pale.
Nilipotoka panga likatua pa!
Mm.
E bwana e.
Mm.
Kiukweli niliondoka nalia. Nakumbuka hiyo ndio siku nimeenda kulala kule sokoni.
Okay.
Nakumbuka nilienda nalia, nasema Mungu wangu.
Mm.
Wakati huo kijiji chetu cha Kasanda kina gari, na gari hiyo ndio ilionipeleka, lakini ilikuwa service Mwanza.
Mm. Okay.
Peter anaitwa Peter Kansigo ndio alikuwa dereva wa gari hiyo, angenipa lifti.
Mm. Mm.
Iko service Mwanza.
Mhm.
Nalia sasa nitarudije kijijini? Na kijiji chetu kutoka Kibondo kwenda kijijini kuna sehemu kuna simba.
Ah, huwezi kutembea.
Huwezi kutembea kwa miguu.
Mm.
Ukitoka kabla hujafika Kazira Mihunda na Kilemba, hako kapoli kana simba.
Ah.
Nilikapigia hesabu nikitembea nitaliwa.
Mm.
Sasa nalala nje, naomba Mungu gari ije Kibondo nije nirudi nyumbani, hakuna.
Okay.
Nakumbuka nililia sana, nikasema Mungu wangu, ningekuwa na baba na mimi ningekuwa kama watu wengine, nisingekuwa na mateso kama haya. Kwa hiyo nikawa najiuliza, hata ushuhuda huu kidogo naanza kukomaa.
Okay.
Waliniomba watu wengi ushuhuda, hata kanisani humu sijatoa ushuhuda, sijawahi kabisa.
Okay. Mm.
Kama wanaingia YouTube watauona.
Mm.
Nikikumbuka nalia, panga limetua kwenye ukuta, mimi natoka.
Mm.
Kasema maisha mpaka lini? Basi siku hiyo nikaenda kulala sokoni, lakini kesho yake tena nikalala stendi.
Mhm. Ndio.
Stendi askari wakaja kukamata watu, nikakimbia.
Yeah. Yeah.
Siku 5, ndugu mtangazaji, sijala chakula chochote.
Mm.
Naenda kwenye majarara. Haya majarara kuna mihogo wanakata, unajua muhogo kuna kule chini chini awali wanakata, mimi ndo nachukua muhogo naanza kula hivi, naanza kula muhogo.
Mm. Mm.
Kwa mimi nishakuwa chokola kama miaka miwili.
Okay.
Chokola kabisa, kula majalalani, nakula majalalani.
Mm.
Nikakaa hapo nateseka.
Mm.
Basi nashukuru Mungu, akaja baba mmoja kwa huyo huyo hawala
Ambako ulifukuzwa.
ambapo nilifukuzwa, akanikuta nipo.
Yeah.
Yule baba nakumbuka alikuwa rafiki yake na baba.
Ah, okay.
Alikuwa rafiki yake na baba.
Yeah.
Huyu mzee namkumbuka anaitwa Mzee Bambala.
Mm.
Akaja pale.
Yeah.
Alipokuja pale nikamkumbuka.
Mm.
Nikamwambia baba, unanikumbuka? Hapana, mimi ndo mtoto wa mzee John Ruboroga Kasagamba. Alikuwa anafanya kazi ujenzi.
Okay.
Akanitengenezea mpango wa kufanya kazi ujenzi, kwenda kurundika mawe.
Yeah.
Basi akaniombea na yule mama niwe naishi hapo. Maana baadaye nilifichua siri.
Ah, okay. Yeah.
Jamani mimi naishi nje. Maana yule mama aliniuliza, mbona shuku nachukua kila siku?
Yeah. Mm.
Nafichua siri na yule baba yupo.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikabidi waniombee niwe nalala hapo sebuleni.
Mm. Mm. Mm.
Nyumba yote ni ya mamalaya yote, ya mamalaya yote mahawara tu, mimi nalala sebuleni, mtu mzima.
Yeah.
Miaka 20.
Mm.
Nilikuwa miaka 19, nilikuwa nafikisha 20 19.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Sasa nikawa nahangaika.
Mhm.
Nikaanza kwenda mapolini, tunaporomoa mawe milimani.
Yeah.
Unapanga meta, ilikuwa tu meta, unapanga kama meta 5 ndo natoka.
Yeah.
Na tunatembea kwa miguu kutoka Kibondo unaenda kama Kigoma.
Yeah. Mm.
Nimekisahau kijiji tu, si ni kijiji gani kinaitwa kama naenda Kigoma.
Mm.
Nikafanya kazi hiyo, nikalipwa mshahara kwa mwezi. Ule mshahara nilipolipwa, nilienda nikamkatia huyo mama hela, nikawanunulia na pombe.
Yeah. Yeah.
Na nakumbuka miaka yote naishi Kibondo, nilikuwa naishi kwa kula machicha.
Mm.
Nirudi yale machicha niliyokata nilipookoka, nianza kuyala. Nikaanza kuyala. Acha yale ya pombe nikaanza kuyala.
Yale ya pombe.
Kwa hiyo nikalipa na nikamaliza, nikamwambia jamani mimi narudi kijijini.
Mm. Mm.
Ndio nikarudi kijijini. Hapo mwaka ni kama ulikuwa umeisha sasa.
Mm.
Nafanya kazi hizo za ujenzi.
Mm.
Basi nikarudi kijijini. Niliporudi kijijini nikaja sasa kuanza kuwa mwizi sasa.
Mm.
Nikaanza kuwa mwizi. Nakumbuka kuna siku moja mimi tumeiba mbuzi.
Mm.
Tukamchinja. Ile tunataka kuondoka na mbuzi, wakapiga kelele kijiji kizima, tukakimbizwa na kijiji.
Mm.
Tumekimbizwa kijiji, nikakimbia kuvua samaki.
Yeah.
Ndio tukarudi kijijini. Mama alikuwa mkali, anauliza wewe mihogo unaitoa wapi?
Mm.
Lakini ni miaka ya njaa. Njaa kijijini ilikuwa ni njaa kubwa. Kwa mimi naenda kuiba naleta wale.
Mm.
Kwa ndani ya maisha yangu mimi nilikuwa na huruka ya kutunza watu.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata hapa kanisani mimi wananishangaa watu, ni mchungaji wa kipekee, sijioni.
Mm. Mm.
Yaani mimi siwezi kuitwa na mtu nikadharau hata kidogo.
Okay. Ndio.
Mimi nimeshuka mno.
Nina unyenyekevu mno. Ile ukiniangalia utafikiri mkali, utafikiri mkorofi, mimi ni sura tu.
Mm. Mm.
Si lolote, si chochote.
Okay. Mm.
Sina ukali wowote.
Okay.
Watu wanaokuja kwangu ndio wanaojua. Kwa toka hapo nikawa mwizi, nikaendelea na mambo ya wizi.
Mm.
Kwa mpaka hapo sasa nimeenda huko Nyarugusu, yaliyotokea ni hayo, nikaja kurudi Dar es Salaam. Sasa nikirudi Dar es Salaam sasa nipo Katia. Yule mama akamwambia yule kakaangu, akaanza kunifundisha gari.
Yeah. Eh.
Nimejifunzia gari Mbagala. Baada ya kujifunza gari Mbagala, nifundisha mara hii, akanyang'anywa gari.
Mara moja.
Ni kama nilikuwa na mkosi. Amenyang'anywa gari, akasema sasa weka mdogo wangu, tutakaa na wewe hapo nakula tu ugali.
Mm.
Hapana, umefanya kazi za nyumbani sana. Alikuwa na bucha Kurasini.
Eh.
Kurasini akanipeleka buchani, nikawa nauza nyama.
Mm.
Nikawa naweka, ilikuwa mshahara wangu ni shilingi 100 kwa siku.
Okay.
Napewa 100 100 100 100. Nikaanza kwenda stendi pale Mtongani kwa mataxi driver, nikawa nampa dereva mmoja, kama sikosei anaitwa Idi.
Mm.
Jina lake linanichanganya sana, kama Idi.
Eh. Mm.
Nampa shilingi 1000 nipeleka Mbagala. Alikuwa na Land Rover naikumbuki, imeandikwa CCM.
Eh.
Ilikuwa Land Rover CCM. Akanifundisha udereva mpaka nikaiva kwenye Land Rover.
Mm.
Nikamaliza, nikakusanya hela, nikakata leseni. Leseni kipindi hicho shilingi 1000, mimi nilirukia nikaikata kwa shilingi 4500. Kata leseni.
Upate kwa haraka.
Kwa haraka sana nikaipata.
Okay.
Lakini Veko hakunipa leseni mpaka akanifanyia majaribio wiki hizi mbili.
Mm.
Alinipatia kitabu cha sheria za usalama barabarani.
Mm.
Nikakaa nacho wiki mbili. Baada ya wiki mbili nikaondoka, nikaenda kwake sasa. Akaniwekea, akaninyang'anya kitabu, akanifundisha sheria za usalama barabarani kwa kuweka kidole au mti.
Eh.
Zote nikafaulu, akaniandikia leseni. Ujue mimi nilikuwa mwembamba alafu mfupi.
Mm.
Sasa ninaenda revenue kwenda kuchukua leseni, wale watu walicheka.
Mm.
Huyu Veko umemhonga shilingi ngapi?
Ah, okay.
Anakupaje leseni we mdogo?
Yeah.
Naambia mimi sio mdogo, si mnaona ndevu? Sasa tuna ndevu mwili wenyewe huu.
Yeah.
Nikamwambia mimi nimetestiwa bwana.
Okay.
Na wakati huo nilikuwa naendesha Isuzu.
Eh.
Lakini mwili mdogo mdogo.
Mm.
Nikapewa leseni. Baada ya leseni nikawa nimeondoka.
Ndio.
Nimeondoka sasa, akaniambia ukipata leseni usiendeshe gari, acha uendelee kuwa chini ya mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa chini ya kaka yangu, baadaye kaka yangu akapata gari moja tu Tata, basi ndo tukaanza kwenda Mkuranga kupakia mikatu na kuja.
Yeah. Yeah.
Hapo ndo nikaiva udereva. Nimeiva udereva, ndo wito wangu wa kumrudia Bwana ukarudi. Kwa naenda kutafuta kazi, kazi ninakosa.
Okay.
Maana nakumbuka kabla sijafundishwa udereva, samahani nitakuwa narudi kidogo maana nakumbuka vitu.
Mm. Hamna shida, hamna shida.
Nikiwa bafuni naoga baada ya kupanga kunifukuza pale, kabla yule mama hajaniombea kibali, nilisikia sauti inaniambia nikiwa bafuni naoga, nimeshajipaka na sabuni kabisa na mapovu.
Eh. Mm. Okay.
Sauti kaniambia weka nadhiri.
Mm.
Sasa nadhiri nilikuwa naiogopa, maana Isaka, mchungaji Isaka alikuwa ashatufundisha nadhiri ni mbaya. Nikaweka nadhiri, nikasema Mungu, kama nitapata mtu wa kunifundisha udereva, nikakata na leseni, nisipate kazi wala nisipate ajira mpaka niokoke.
Mm. Mm. Okay.
88 hiyo naiweka nadhiri.
Okay. Mm.
Nimeweka nadhiri. Bwana, ndio nikaanza kaka kanipeleka kuuza nyama Kurasini, nikapata hela kujifunza gari, baadaye kata leseni, hiyo ni 89 sasa, miaka ya mbele mbele hapo.
Yeah. Yeah. Mm.
Miezi ya mbele mbele. Nimeanza kata leseni, nikaanza sasa, nikaanza kutafuta kazi. Kila nikienda wanapata wengine, mimi nakosa, mimi nakosa.
Yeah.
Ndio baadaye mtu akaja kutoka nyumbani akasema nyumba yenu imeanguka na mama yenu analala nje. Na ukijua ukimtaja mama umegusa moyo wangu, maana mama alinitesekea, nimebaki na mama.
Mm. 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 Okay.
Mama alitaka kuolewa 78.
Mm.
Nikasema mama usiolewe, ukiolewa mimi nakufa, nitaishi wapi mimi?
Okay. Mm.
Akataka kuolewa, nikaenda kwa babu nikasanua.
Mm.
Kaka yake akaja akasema mtoto amekataa usiolewe, umtunze kwanza some.
Okay. Okay.
Ikabidi mama kae hapo. Kwa mama kaacha kuolewa, akanifia mimi. Wa mama na wapongeza mnaoniangalia, Mungu awabariki sana, maana mnapenda watoto, mnasaidia watoto kabisa.
Mm. Yeah.
Wa mama Mungu awabariki. Wa baba wanawaachaniza, mnatunza watoto. Kwa mimi nikatunzwa na mama. Sasa niliposikia mama anaishi nje, hapana, ilibidi niondoke niende. Nilikuwa na mifugo nimetunza, nakumbuka mbuzi kama 8.
Mm. Mm.
Taarifa niliyoambiwa na watu kwamba dada yangu alileta hawala, nitahifadhi jina lake sitamtaja, alileta hawala ndani, alivyoondoka kushindikiza hawala yake aliacha mlango wazi, wakaja akaziba mbuzi.
Mm. Mm. Okay.
Na miongoni mwa walioiba mbuzi nikaambiwa na babangu mdogo yumo.
Ah, okay.
Sasa wakati huo nikaambiwa na mtendaji wa kijiji tuwaweke ndani.
Mm.
Wakati huo nikasikia roho ya kuokoka,
Mm.
nikasikia niwasamehe. Nikiwa hapo ninawaza nitarudije Dar es Salaam, nikaendelea kutafuta kazi, maana nimekuta nyumba ipo haijaanguka.
Mm. Mm. Yeah.
Ndipo nilipopelekwa kuzimu. Ndipo
Ulipelekwa kuzimu. Nani alikupeleka?
subiri sasa.
Sawa.
Wakati nimelala, wokovu huu nilio nao una thamani.
Mm.
Na ndio maana nasema hivi, manabii wa uongo na wachapiaji hawajakutana na Yesu.
Okay. Mm. Okay.
Wacha wachapie tu wapate hela, hawajakutana na Yesu.
Sawa. Mhm.
Mimi 89 hiyo, 1989, nikiwa nimelala nilipelekwa, haya ni kama maono wala sio ndoto.
Mm. Mm. Okay.
Nilipelekwa nikajikuta niko kwenye ziwa la moto, nimekamatwa miguu, imekamatwa miwili na huku mikono miwili imekamatwa.
Mhm. Mm.
Watu warefu sijawahi kuona, maana lile tanura moto sikuona mwisho wake, lakini mtu namuona mmoja kama kule, wakinigeuza naona mtu, nakigeuza naona mtu, huku kwenye uso sikuwaona.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Wanakuwa wanafanya hivi, wanafanya hivi, na uchungulia ule moto ambao ni ziwa la moto kabisa kubwa.
Mm. Mm.
Alafu wananiuza tukuachie, ilikuwa ndio neno lao, tukuachie.
Mm.
Nasema msiniachie. Swali la pili, utaokoka? Nasema nitaokoka.
Mm.
Nikisema tu nitaokoka, hilo neno, ghafla niko kitandani na niko macho.
Mm. Yeah. Okay.
Usiku saa 9, saa 8.
Mm.
Najiuliza, hivi ni vitu gani vinatokea kwangu? Ni vitu gani?
Okay.
Ni nini?
Mm. Mm.
Naenda kuvuta sigara na mambo yangu ya kidunia. Umalaya sasa hapo ndo umeiva kweli kweli. Nilikuwa na hawara ninaye mimi miaka 3 na mama alifikiri nitamuoa huyu, alikuwa ni nesi na muhifadhi jina lake.
Eh. Eh.
Nina hawala, nalala kwa hawala.
Okay.
Nikitoka nyumbani hivyo.
Mm.
Ikarudia mara ya pili.
Siku nyingine.
Siku nyingine tena nikabebwa, nikawa nageuzwa hivi kwenye moto, nageuzwa kwenye moto, na hapo moyo unaenda mbio.
Okay. Mm.
Wanasema tukuachie, tukuachie. Sasa wakifanya hivi naona tanuru la moto kubwa mno. Najiuliza ni nini?
Mm. Mm.
Basi nikisema msiniachie, wananiuliza swali la pili, je, utaokoka? Nasema ndio nitaokoka. Ghafla niko kitandani.
Mm.
Ilipotokea hiyo nikaanza kuuliza.
Mm.
Anaitwa Saningo John Rusaku.
Mm.
Nikamwendea nikamwambia, Saningo, mimi nina kama mara mbili ninatokewa na vitu vinanikamata.
Mm.
Sikuwa najua kama ni malaika. Baadaye ndo watu wakaniambia hao ni malaika.
Okay.
Vinaniuliza viniachie, nasema msiniachie. Swali la pili, je, utaokoka?
Mm.
Bado nasema nitaokoka.
Mm.
Nikisema nitaokoka, ghafla niko kitandani. Hivi vitu ni nini?
Mm.
Yule bwana kama alitumiwa na Mungu akaniambia, usipookoka unakufa.
Mm.
Maana wewe inaonekana uliweka nadhiri, wewe hukujawahi kuweka nadhiri. Nikashtuka, nikasema nadhiri kweli nishaweka.
Mm.
Wapi? Nilikuwa Dar es Salaam nataka kufundishwa gari.
Mm. Mm. Mm.
Nikaweka nadhiri kama atapata kunifundisha itanisaidia.
Eh.
Kumbe hii ndio inafuatiliwa, hii ndio inafuatiliwa. Nje hapo nakwenda.
Okay. Mm. Mm.
E bwana e. Ndio nikaanza kuweka masharti.
Mm.
Nikaambia kwenye Biblia, mimi jamani nimesoma Biblia, sijawahi kuona mahali pameandikwa sigara ni dhambi.
Eh.
Hebu mwambie mchungaji aniruhusu mimi nione sali na navuta sigara. Maana vyote naweza kuacha. Wanawake niliacha, naweza nikuacha, pombe naweza kuacha, ila sigara ilishanishinda.
Mm. Okay.
Kwa nikaweka masharti kanisani. Akaniambia hivi, wewe mmoja wekee masharti kanisa lote, wakuruhusu wewe uvute sigara?
Mm. Okay.
Kwa nini uruhusiwe wewe sigara? Nikamwambia yani sigara siwezi kuacha.
Mm.
Nikaacha kwenda.
Mm.
Ikaja katafunua. Hiyo ni kama yenyewe nilipelekwa mzima mzima.
Mm. Okay.
Nikapelekwa, yani wanashusha na kushusha sasa kwenye moto.
Eh. Ah, ndoto tena.
Wana ndoto tena wanashusha kwenye moto. Bwana, unajua hakuna aliyeniambia hata kuacha sigara.
Mm.
Niliondoka kwenda kufua, nakumbuka kwetu miaka hiyo hakuna mabomba, tunafua mitoni.
Mm. Yeah.
Nenda kufua na kijana mmoja, najua kama atakuwa ananiangalia atakumbuka, anaitwa Boaz Rugai.
Yeah.
Tukakusanya nguo tukaenda kufua mtoni.
Mm.
Nikiwa mtoni nilisikia ngoma ya Waswedish inapigwa, ile ngoma ikalilia tumboni.
Mm. Okay.
Tumboni. Krinditi krinditi krinditi. Inapigwa mara tatu.
Mm.
Ikipigwa mara ya kwanza inakuandaa. Mara ya pili inakutahadharisha utachelewa. Hakukuwa na saa.
Mm.
Roman walikuwa na kengele, Waswedish walikuwa na ngoma.
Mm.
Ikapigwa ngoma ya pili. Ya pili ilipopigwa Nilikusanya zile nguo, namkumbuka Boaz alicheka. Nikamwambia Boaz, mimi nimeamua kwenda kusali. Akacheka akasema kusali wapi? Naenda kwa walokole. Akacheka kwa walokole, labda ungeenda Roman, hapo ningekuelewa. Walokole.
Mm.
Kwa kumuonyesha nimekasirika, nikachukua sigara, nilikuwa na sigara nyingi.
Mm.
Nikaenda kama hapo nikachimba shimo.
Mm.
Chimba shimo. Nikazizika zile sigara.
Mm.
Nikasema sitawavuta tena. Ilikuwa ni tarehe 9 hiyo.
Okay.
Nakumbuka kabisa tarehe 9 mwezi wa 9 1989 nikazika sigara.
Mm.
Nilipozika sigara nikaondoka, nguo zingine zimefuliwa, zingine hazijafuliwa.
Yeah.
Nikakimbia kwenda sasa.
Yeah.
Nikaenda, mama nilimkuta nyumbani. Nilimwambia mama, mimi leo nimeamua kurudi kanisani.
Mm.
Mama alichukia sana. Ujue hapo sasa waganga wanatawala nyumba yetu.
Okay.
Ila mimi toka 78 nilishakataa kuchanjwa.
Okay.
Pamoja na kurudi nyuma, mimi sikuchanjwa chale tena. Nakumbuka kabla sijaokoka huko nyuma niliwahi kuchanjwa chale mpaka kwenye ulimi hapa.
Mm. Okay.
Chale.
Mm.
Huku nimechanjwa chale, huku ilikuwa kama mistari.
Okay.
Mnachanjwa wakati mnavuliwa nguo, mnachanjwa hapa kwenye uti wa mgongo karibu na kiuno, mnavua nguo.
Mm.
Lakini kwenye uganga huo, wakati uko kwenye uganga ulikuwa unafunikwa maguo, unawekewa moto, wanahitaji nyungu, unatengenezwa nyungu.
Nyungu. Mm.
Nyungu hiyo. Nyungu nasema ilikuwa nafuu. Lakini kuna kipindi alikuwa anakuja mganga nyumbani kwetu, mganga kienyeji, anachemsha chungu na majani mle, chungu yamechemka.
Yeah.
Anachukua majani mengine analoka kwenye chungu, anawavua nguo zote. Anakuwa anawapiga mgongoni, pwa pwa. Maji ya moto hayajatokea. Anawaambia, anawaondolea mkosi.
Okay.
Kwa hayo wakati nataka kuokoka nikayakumbuka kwamba haya yalikuwa ni maulimwengu ya mizimu yanatuongoza sisi.
Mm.
Sasa basi, wakati wamenichukua awamu ya tatu na nimeamua kuokoka, nilizizika sigara.
Mm.
Nilipozizika sigara nikaja nikamwambia mama, mama alikasirika. Sasa wakati niko malaya navuta sigara, mama akasiriki.
Okay.
Nataka nimwambie mtazamaji wangu, ukiwa mvuta bange, ukiwa teja unayebuya madawa ya kulevya, ukiwa malaya, ukiwa mwizi, familia haikuchukii.
Mm.
Ila ukisema tunaamua kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saa hiyo hiyo familia wanakuchukia.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kumbe Yesu ni kinyume na mizimu.
Okay.
Yesu ni kinyume na ulimwengu wa giza. Saa hiyo hiyo unakuwa ni kitu kingine kabisa, unachukiwa. Kutoka hapo mama akanichukia, akasema hapana, unaenda huko kufanya nini? Nikamwambia mama, hakuna kunizuia tena. Hata mwaka 78 naokoka uliniona kunizuia. Sasa ninarudi kwenye kanisa langu.
Eh.
Nikarudi. Kwani nilipoenda nilitubu.
Mm.
Namkumbuka mhubiri alikuwa Amos Kamwingiri.
Yeah.
Anahubiri, nimekaa kwenye benchi na watu kama 10.
Yeah.
Anaita wakutubu, ninainuka na kutwa nimefunga. Unajua mikanda kwenye gari, kwenye basi tumefunga mikanda ile.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Niko kwenye benchi haina mkanda.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, nikiinuka hivi nainuka na benchi.
Yeah. Benchi linanyanyuka.
Hapo inainuka, naona nimefungwa mkanda.
Mm.
Kini macho cha wazi mchana. Ninanyanyuka hivi na benchi nanyanyuka. Sasa najiuliza inanyanyukaje benchi imekaliwa na watu 9, mimi ni wa 10.
Okay. Mm.
Ile kitu ilinishinda. Mhubiri akaita wa kutubu, nataka kwenda, nimepigwa kamba.
Mm.
Nikasema kweli duniani kuna uchawi.
Mm.
Duniani kuna uchawi, sio siri. Kuna uchawi kweli kweli.
Yeah, yeah. Yeah.
Ikanishinda. Iliponishinda akamaliza ananiangalia, sikutubu tarehe 9 mwezi wa 9.
Mm.
Nilipoondoka, ujue
Mm.
kama nilivyosema nitakuwa narudi nyuma.
Yeah.
Wakati baba amekufa ilibidi ifunguliwe vifo.
Mm.
Ikabidi huyu kaka yangu alikuwa anafuatilia fedha za baba, alikuwa mfanyakazi wa serikali, fedha za mirathi.
Yeah.
Nisisahau kipengele hiki ni muhimu sana.
Uh-huh.
Alipokuwa anafuatilia Dar es Salaam ile mafao ya baba yetu tulipwe, alipinduka na gari akafa.
Mm. Yeah. Mm.
Hivyo kwamba mizimu sasa imekasirika, wote ni kufa tu.
Okay.
Akapinduka na gari akafa Kasulu, sehemu moja tu Mgombe, amezikwa Mgombe, kuna kona kali.
Mm.
Alikuwa kwenye gari moja akauma, labda mliziona Mwanza kauma, ila siku hizi hazipo.
Mm. Mm.
Akafa kazikwa kule. Hakutolewa kule kwa sababu baadaye walioza wakanuka. Kuja kujua alikuwa ni mbali kutoka Kibondo, yani kutoka Kibondo fate maiti ni mbali.
Kwa ni mbali. Ni korongo.
Okay, sawa.
Ni mbali. Kwa hiyo walikaa siku tatu wakanuka. Mjomba kaenda kama aliyebaki wa familia akaidhini wazikwe hapo hapo tu.
Mm.
Fedha zote alizokuwa nazo amenyang'anywa za baba. Sasa ninaporudi nyuma tumeenda hivyo, ujue kaka amekufa na mdogo wangu amefikiwa na duara wapi? Nyarugusu.
Geita sijui.
Geita Nyarugusu.
Okay.
Kwa hiyo nimebaki peke yangu. Baadaye akafa na babu. Babu naye akafa.
Mhm.
Baba amekufa, niko Ushirombo hapo.
Mm.
Sasa mimi zikapelekwa taarifa kwamba na Kagoma alishakufa. Kwetu wakalia mpaka wakaacha.
Okay.
Nikaja nikatokea. Nilipotokea ndio hiyo naiona napelekwa kufa.
Mm. Okay, sawa.
Kumbe mimi nami nikaanza kuambiwa wengine wote wamekufa. Hakuna mwanamke hata huyu anayekufa.
Mmoja.
Tunakufa wanaume tu.
Mm.
Na nikupe siri, wanaume ndio kingi ya familia.
Okay.
Akitoka mwanaume stari, familia imekuwa haipo, imekwisha.
Yeah. Imevurugika. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaambiwa hivi, na mimi ninakufa.
Mhm.
Mimi ninakuwa nafuata mimi, mizimu inanila mimi.
Mm.
Mizimu ilikuwa inaniondoa mimi duniani.
Okay.
Sasa wakati huo mimi hakuna anayetambikia mizimu.
Mm.
Sasa wakati huo sasa nimeshakuwa dereva, ninasikia hofu ya mauti.
Yeah.
Naota ndoto mara na paa juu, na paa juu.
Mm. Mm.
Naota ndoto ninafanya mapenzi.
Mm.
Naota ndoto niko mahameni.
Mm.
Kumbe hizo ni roho za kuniua.
Okay.
Zinakusanya sababu. Wakati naota ndoto hizo zote mimi nimeshasahau.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mauti ikatawala, hofu ya mauti ikatawala.
Mm.
Nikasema nitakufa. Kwa ninaenda kanisani tarehe 9 sikutubu. Sasa ninaondoka, nakumbuka kanisa letu liko mlimani. Ninashuka tu, sauti kaniambia umeshindwa kutubu leo.
Mm. Mm.
Leo tunakuondoa.
Okay.
E Bwana, kama nasikia ni mtu wa kusalimia mtu njiani ni mimi.
Mm.
Ujue kwenye familia nimebaki huyu peke yangu.
Mmoja. Mm.
Na huyo mdogo wangu ambaye baba alikuwa anamfuata huko Geita, yeye naye hatujuani. Wala sijui kama yupo.
Okay.
Na sina habari kama tutaonana. Maana kenyeni kajuzi juzi kamezaliwa juzi juzi.
Mm. Okay.
Ikabidi niende nyumbani tarehe 9 mwezi wa 9 89 nikiwa nalia.
Mm.
Mwanaume ninaelekea kufunga ndevu zimeshajaa.
Mm.
Ninalia nyumbani.
Okay.
Nilipofika nyumbani, ukumbuke mama nilimwaga naenda kutubu. Nilifikia chumbani.
Mm.
Chumbani nikakaa. Ni saa 12 jioni, nilikaa chumbani humo kimya.
Mm. Mm.
Ninatafakari nitakufaje. Hivi anayekufa anakufa amekaa au anayekufa mpaka alale au nijiandae nitakufaje? Na kisubiri kifo kabisa.
Unakisubiri kifo. Okay.
Nimeshakubali.
Mm.
Kiukweli nilitandika vizuri nikalala, nifie kitandani, nitakufaje mimi sijui. Nikaingia kitandani nikalala.
Mm. Mm.
Jamani, Mungu kama nakupenda hutakufa, utaishi. Saa 6 usiku nakumbuka nilikuwa na saa.
Mm.
Ndipo niliposikia napigwa kofi.
Mm.
Pa!
Mm.
Nikashtuka, nikainuka, nikakaa.
Mm. Mm.
Nikasikia sauti inaniambia omba.
Mm.
Tubu hapa hapa. Naamuliwa kutubu.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa mlokole. Unafikiri kuomba nilivisahau?
Mm.
Sijasahau, navijua.
Okay.
Nikaongozwa na nisiyemuona.
Sauti unaisikia.
Sauti naisikia, amka uombe.
Okay. Mm.
Basi imekata ile sauti, amka uombe. Nikaanza sasa kuomba. Nasikia inavujia kwenye akili yangu, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, natubu dhambi zangu zote ninazojua na zile nisizojua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima tangu sasa na hata milele. Yesu Kristo, sasa ninakufa. Ninapokufa wewe unipokee tu. Yesu nisamehe, nisichukuliwe na mamizimu, nisichukuliwe na mashetani, nataka mimi niwe wako. Yesu nisamehe. Nikalia, nikalia, nikamaliza, nikasema katika jina la Yesu, amen.
Mm.
Nimemaliza, sitaki nikufiche.
Mm. Okay.
Kitendo cha kumaliza kusema hayo maneno, ile hofu ya mauti, kile kifo, vyote vilibebwa saa ngapi mimi sijui.
Mm. Mm. Mm.
Nikasikia sasa hivi kutakucha saa ngapi niende kanisani nitubu ili wanione?
Okay.
Na ujue hata kanisani nishabaka umo.
Mm.
Baadhi ya wasichana nilifanya ubakaji kanisani.
Mm.
Kwa mimi namueleza na nitazama kama ni jeuri, kama ni uhuni, sisi tulifanya uhuni mno.
Okay.
Nilibaka mpaka walokole.
Mm.
Kwa nikaenda kanisani kwetu tunaoga mtoni, 12 niko kuoga.
Yeah.
Kwa natoka kuoga mtoni, nikaja nikabadili nguo nikavaa nikaenda kanisani.
Okay.
Kwa saa zote nachungana na mchungaji.
Mm.
Siku hiyo mhubiri akawa mchungaji Saka Makoko, yule aliyeniombea sala toba 78.
Mm. Yule mwanafunzi mwenzio?
Mchungaji sasa nikopelekwa.
Ah, sawa sawa sawa.
Mchungaji yule.
Eh.
Kwa 89 tena kwenye toba ya kwanza nakutana naye tena.
Mm.
Basi kwa sababu nilishatengeneza usiku saa 6 nikiongozwa na Roho wa Mungu.
Mm. Mm.
Maana mimi sikuwa sijui ni nini, baadaye wakaniambia ni Roho wa Mungu alikuja kusaidia.
Mm.
Ikabidi alihubiri ujumbe wenye nguvu.
Eh. Okay.
Amemaliza nikaondoka, akaita anayetaka siku hizi bwana hatuna hii lugha, na niwaombe wanaonisikiliza tubadilike.
Mm. Mm.
Makanisani kuna watu wanaotengeneza maisha wa aina hizi mbili.
Mbili. Mm.
Moja, kuna watu walioasi wakarudi nyuma ambao wamo kanisani, alitenda dhambi jana.
Mm.
Makanisa ya zamani walitupa nafasi.
Mm.
Inawezekana jana ulijikwaa, inawezekana wiki iliyopita, njoo utengeneze maisha yako.
Yeah.
Inawezekana wewe ni mpya ndio unakuja kwa Yesu, njoo mpe maisha yako. Kanisani wamo, siku hizi hatusemi. Na hasa mimi kama wengine wanasema Mungu abariki, mimi najisahau, naita kutubu tu watu wapya.
Mm. Mm.
Kumbe kuna wanaomrudia Yesu.
Mm.
Mchungaji sija alikuwa ameshaniona, akasema wale wanaotaka kumrudia Yesu nao waje kwenye sala ya toba.
Mm.
Mimi nilikuwa wa kwanza.
Mm.
Nilikuwa wa kwanza kabisa, nikatoka mbele.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nisimama mbele. Ghafla kule kwetu kuna mtindo wa kuweka mkeka.
Mm. Yeah.
Miaka hiyo wanaweka mkeka.
Mm.
Nikiwa kwenye mkeka nakumbuka na yule binti ambaye nilikuwa nimembaka naye alikuja.
Mm.
Siyazungumzia kama nayafurahia. Hapana, nayachukia kabisa. Ila nazungumza kama ushuhuda, wewe unaweza kufanya ubakaji uache.
Mm.
Unaona, tukawa wengi pale.
Ndio.
Sijui nilikuwa na jini gani, sijui nilikuwa na roho gani.
Yeah.
Kitendo cha kuniwekea mikono wananiombea, nilipotea.
Mm. Okay.
Potea kabisa.
Mm.
Ninakuja kuinuka kwenye mkeka, nilibaki peke yangu.
Mm.
Niliombewa muda mrefu, lakini nikajikuta kumbe nilijawa mpaka na Roho Mtakatifu hapo hapo, nikaanza kulia, nikatoka makamasi.
Mm.
Yani nilitoka nimeshajaa makamasi.
Mm.
Ingekuwa kuna picha za leo kama leo nichukuliwe, huo mkande ingekuwa ni hatari.
Yeah. Okay.
Toka pale nikawa jasiri, nikaanza kusema kile kifo kiko wapi?
Mm.
Sikije sasa, sisikie atakufa tena.
Okay.
Kuna jambo liliniumiza moyoni, sitasahau.
Mm.
Kuna dada mmoja naye namuhifadhi kwa jina.
Mm.
Nikiwa nimetoka nje, unajua mimi jina langu la ubatizo nilibatizwa Yona mwaka 79.
Yeah. Yeah. Okay.
Niliporudi sikutaka kutumia jina Yona, maana Yona mnajua historia yake, alikuwa mtu wa kurudi nyuma.
Mm. Okay.
Kwa mimi Yona nikakataa, tatumia Kagoma tu.
Yeah.
Kagoma ni jina la ajabu, ni jina la niseme la kuzaa mpaka upige ngoma.
Mm. Mm.
Kagoma kwetu huwezi kuzaa mtoto kama Kagoma.
Mm.
Kagoma ni jina special.
Okay.
Na kwa leo Kagoma hawezi kuzaliwa tena, maana ni wale tulikuwa tunazaliwa polini, wanapiga ngoma ili ngozi ichanike yenyewe, ndivyo tunaambiwa.
Mm. Ah. Mm. Okay.
Kwa baada ya kuwa sasa nimetoka nje baada ya kutubu, yule mama akaniambia neno moja, Yona, kwa nini unamdhihaki Yesu?
Mm. Mm. Mhm.
Hivi na wewe unaweza kaokoka wewe? Hayo ni maneno ya walokole. Walokole wanavunjana mioyo. Wewe unaondoka kwenda kanisani na nia moja, lakini walokole humu wengine ni watenda dhambi, wengine ni wachawi, wengine ni waovu, hawatii moyo mtu.
Mm. Mm.
Alinivunja moyo mpaka sitamsahau. Nilisikia machozi tena. Hivi hawa kumbe hawana macho.
Mm.
Mtu mimi nimekuja kuokoka kwa machozi, na kama singeokoka mimi ningekuwa shaoza na mifupa yangu ilishaoza.
Mm.
Huyu naona haelewi. Nikamwambia nakushukuru kwa kuwa huo ndio mtazamo wako. Unaniona mvuta sigara, unaniona malaya, unaniona mlevi, basi haijalishi.
Yeah. Mm.
Maana yake sikupata hata rafiki.
Mm.
Nikaondoka nikarudi nyumbani.
Okay.
Ninamshukuru huyu Saningo. Saningo nitamshukuru sana.
Mm.
Alianza kunifundisha kufunga na kuomba.
Mm.
Akasema sasa Kagoma, tuanze kuwa na maombi ya kufunga.
Mm.
Tukafanya urafiki.
Mm.
Nakumbuka tunaenda kufanya maombi ya kufunga mlimani.
Mm.
Ikaja mvua, ndo muujiza wangu wa kwanza. Ikaja mvua kunyesha kijijini.
Yeah.
Mimi na Saningo tukasema hapa mlimani tulipo hatutaki kuona mvua. Mungu tunakusihi.
Mm.
E Bwana, muujiza wa kwanza, kijiji kizima mvua inanyesha, kasoro hapo mlimani
Mlima mlioko nyie.
ambapo tupo sisi hakuna mlima. Ni kamlima kenyewe, kamlima kadogo tu kakijijini kwetu tu, kamlima kadogo tu, tuko kwenye mawe tu tunaomba.
Mm. Yeah.
Hakuna mvua iliyodondoka pale. Ndio mwanzo wa kusema kumbe na mimi na Yesu Bwana.
Okay.
Kumbe nina Yesu. Kwa toka hapo nikawa nimeokoka. Toka nimeokoka hapo sasa nikaanza kuwa mwana maombi.
Mm. Mm.
Mwana maombi, mwana maombi. Nikaandikiwa barua na Bina Mungu.
Mm.
Yeye alikuwa ni dereva Masumbwe. Nikaja Masumbwe kuendesha gari.
Yeah. Mm.
Nikiwa hapo Masumbwe kuendesha gari, nikaanza kuhubiri sasa. Nakumbuka watu ambao ni wahubiri, hao nitawataja.
Mm. Mm.
Ni Msompola, Morris Kihele na watu wengine. Hao ni waliokwisha kuokoka sasa.
Mm.
Nikahubiri na mtu mmoja ambaye amepotea, hatujui amepotea, naye amepotea tu. Alikuwa ni mchungaji, anaitwa mchungaji Zege.
Mm. Mm.
Zege nimemhubiri mimi.
Mm.
Kwa nilikuwa nahubiri barabarani.
Mm.
Natembea nahubiri hapo Masumbwe. Wakati huo kanisa lina watu 40 tu, na hapo ni Jumapili.
Yeah. Okay.
Kwa nikahubiri pale, mwisho mchungaji akanifanya kuwa mwinjilisti.
Mm.
Akaomba wazungu wakanipatia megaphone. Iko siku moja mtaniona niko kwenye mtandao nahubiri na megaphone, maana nimeshainunua, nataka kuanza kuhubiri mitaani.
Mm. Sawa.
Fedha ya kununua vyombo vingi vya kutembea navyo sina.
Mm.
Kwa hiyo injili za mitaani nakumbuka nilizifanya mwaka ilikuwa ni 89 hiyo hiyo.
Mm.
Nikaanza kuhubiri hapo Masumbwe na miguu.
Yeah.
Mchungaji akagundua karama iliyomo ndani yangu, akasema huyu ni mwinjilisti.
Mm.
Akaomba wazungu megaphone. Ningekuwa nimejiandaa vizuri ningekuja nayo hapa ningewaonyesha, lakini mtakuja muione tu madamu ipo.
Hamna shida. Sawa sawa. Mm.
Nikahubiri sana.
Mm.
Nimehubiri Nyakasaruma, nimehubiri Budoda, nimehubiri Mzambarauni, nimehubiri sokoni hapo.
Mm.
Na nakumbuka mchungaji wangu alikuwa Msukuma, ni marehemu, anaitwa Metusera Maziku.
Mm.
Mungu ambariki sana. Mtu huyu alinitia moyo sana. Ndiye mchungaji wa kwanza wa pili tukiacha huyu nani Isaka Makoko, wa pili kunijenga katika utumishi.
Mm. Yeah. Mm.
Akasema wewe ni mwinjilisti.
Yeah.
Akaanza kunipanga kusoma neno la msingi. Na nakumbuka siku moja